Basi moja kwa moja tunaanza na taarifa kwamba baadhi ya mashirika ya kijamii yameibua tahadhari kuhusiana na kile walichotaja kuwa kiwango cha juu cha deni la taifa humu nchini. Mashirika hayo ya kutetea haki za kibinadamu yamefichua kwamba deni la taifa limeongezeka maradufu huku kukiwa na ukosefu wa uwazi na uwajibikaji kinyume na kanuni ya katiba inayohusiana na usimamizi wa fedha za umma. Na jinsi mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anavyotuarifu, mashirika hayo yamehimiza bunge kusitisha mchakato wa kuidhinisha pendekezo la mikopo zaidi.
Mashirika ya kijamii yakiongozwa na lile la Okoa Uchumi yamedai kwamba taifa hili limejilimbikizia kiwango cha juu cha deni ambapo zaidi ya asilimia 70 ya mapato ya taifa pamoja na asilimia 50 ya bajeti yake hutengwa kugharamia deni lake.
We also demand that the government publishes the domestic debt register and their beneficial owners as they work on addressing the high interest rates on treasury bills and bonds that see commercial banks continue to make huge profit while access to credit shrinks across all sectors for private and individual borrowers.
Shirika hilo sasa linataka bunge kusitisha mchakato wa kuidhinisha pendekezo la mikopo zaidi.
We are calling on Parliament to stop the proposed approval of the continued and excessive borrowing against debt anchors by undertaking, one, by ensuring that that particular proposal within the Public Finance Management Act does not pass.
Our hope is that the committees of parliament take their responsibility seriously, because they are the institutions we have put for ourselves to guide our country. We do not have any other national assembly or other institution that sets the rules.
I think by now Kenyans have started to know that they thought that their members of parliament were their last line of defense. It's unfortunate. The parliament is captured. For the judiciary, if it's not yet captured, they're almost there. We are starting to get a little bit of hope with the church.
Na katika usanjari huo huo, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu mashinani kutoka mitaa ya mabanda ya Mathare katika kaunti ya Nairobi pamoja na wale wa kijiji cha Kalian kaunti ya Machakos waliungana hii leo kusherehekea wajibu ambao mashirika ya kijamii mashinani hutekeleza katika kukuza demokrasia na kutetea haki za kibinadamu.
Our collective struggle and our collective liberation ina depend on us all, and we can't give up. We have to work collectively together to ensure that there is freedom and what we fought for in the constitution is being respected, is being valued and is being protected.
Our work stretches across all sectors, it stretches across everything that we possibly touch and think of, and just having women come together from grassroots organizations, movements, communities, NGOs.
Aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga ambaye alihudhuria hafla hiyo alipongeza majukumu ambayo vuguvugu hizo hutekeleza katika kulinda maslahi ya raia ambayo alisema yanadorora.
To deal with a new leadership that can implement the constitution, can stop killings, can stop corruption, can stop thefts, wastage of resources, etc.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.